Vihiga ambapo kaunti hii imezindua mwongozo wa kisheria unaopania kumaliza visa vya dhuluma dhidi ya watoto na pia dhuluma za kijinsia. Kaunti hiyo kwa sasa ni miongoni mwa maeneo yenye idadi ya juu ya visa vya dhuluma za kijinsia nchini kwa asilimia ya 61 ikilinganishwa na asilimia 45 katika ngazi ya kitaifa. Arnold Adidi anaarifu taarifa hii kwa kina. Mtazamaji, taarifa hii ingali kwenye matayarisho. Tutakuwa tukiungana naye mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Vihiga Arnold Adidi akitupasha zaidi kuhusiana na dhuluma dhidi ya jinsia kauntini humo. Mbali na hayo, mtazamaji, muungano wa wauguzi na wahudumu wa afya nchini umeitisha maandamano ya kitaifa Jumatatu ijayo kufuatia kuenea kwa ufisadi katika mfumo wa SHA, wakidai kuwa ni tumbili waliobadilishwa kichaka cha kuwanufaisha Wakenya. Kiongozi wa muungano huo Peterson Wachira, ambaye aliitisha maandamano hayo, amemwomba Rais William Ruto kukutana na viongozi wao ili kuwasilisha ushahidi kuhusu kile kinachoendelea.
That it should be able to work well, and that the promise that was given to them by His Excellency the President then comes to life so that everybody can be able to access quality health services, and while doing so, that they do not suffer from financial hardship. I think from the onset I want to say that number one, SHA is a good thing and we really want to support SHA. And number two, that if there is one thing that we agree with His Excellency the President, is that SHA must work and it's supposed to work. And that is why we are coming out as Kenya Union of Clinical Officers and the Kenya Clinical Officers Association to communicate on behalf of many health workers who are suffering under SHA and also many owners of private health facilities who are being made to bribe so that they can be paid, and also on behalf of Kenyans who at one time or the other are patients and require the Social Health Authority to provide them with much needed universal health coverage, so that then we can have a healthier country, because our country, as we all know, cannot.
Na mtazamaji, na baada ya kutamatika kwa siku 16 za